Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika masuala ya binadamu. Karibu katika Siri Yako TV, na tunasonga na darasa letu katika hatua ya tano ya mwanaume alopewa jina linaloanza na herufi A, herufi A. Na katika hatua hii tunazungumzia masuala ya ndoa, ili kuwa na mwanamke sahihi. Katika mengi ambayo tumeyazungumza katika hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na mpaka sasa tuko hatua ya tano, ili utengeneze usahihi mzuri katika maisha yako, ili utengeneze uchumi wako, ili ukwepe mengi ambayo tulikwambia. Ndoa duniani ziko sita. Ili ni darasa ambalo nimeshawahi kulifundisha. Ndoa sita, kana kwamba kila nyota 12 watu nyota sita zitaoana na nyota sita. Sasa herufi A mwanaume, mke wake sahihi katika nguvu ya ulimwengu na nyota, anatoka katika nyota namba 7, nyota ya upepo. Namba 7 ni wale waliopewa majina ya herufi G na herufi S. Hao ndio namba 7. Ieleweke kwamba herufi A ni nyota ya nafsi, uhai, na wale wa namba 7 ni nyota ya mapenzi, furaha. Nafsi, uhai, mtu aliyekuwa hai ndio ana nafasi kubwa ya kufurahia. Sasa zenyewe uhai na mapenzi, furaha viliwekwa pamoja katika ndoa kiurafiki. Herufi A mwanaume anapofaulu kupata mke katika namba 7, herufi G au herufi S ndio akawa mkewe, hapa kuna mengi yatakuwa mazuri. Kwanza, furaha yao itakuwa nzuri ya kimapenzi, uchumi wao utakuwa mzuri kama wao wana nguvu nzuri ya kupendana na wana ushirikiano mzuri, nyota zao zinatakiwa kushirikiana. Atavuna kitu kizuri kutoka kwa mkewe, uchumi wake utakaa vizuri, lakini watapatikana watoto wazuri wenye akili na mipango yao mbalimbali wanayotaka ifanikiwe haitakuwa migumu, itafanikiwa. Mengi watakayokusudia kama wanandoa yatakwenda katika kiwango kizuri, lakini kwa faida zaidi, kwa kuwa amempata huyu mwanamke ambaye ni herufi G au S, moyo wake utakuwa na amani, moyo wake utakuwa na utulivu, atapunguza magonjwa, presha hizi za hofu zile ambazo tulizisema kwenye hatua ya kwanza zitakuwa zimepungua, hasa tu ikiwa furaha ya kimapenzi ya yeye na huyu mwanamke wa herufi G au S, na hasa yule mwanamke akawa mdogo, msichana mdogo, msichana mdogo wa wastani miaka 20 kupanda juu. Hapo kutakuwa na mengi sana mazuri na yenye kufurahia. Ijapokuwa mwanamke huyu wa herufi G na S ni wanawake waliokuwa na nguvu kubwa ya bahati, ni wanawake ambao wana nafasi kubwa ya kupendwa na kutukuzwa na watu. Kwa hiyo mwanaume yeyote akiwa naye mwanamke huyu herufi G au S, utaona mambo yake yanaenda vizuri kutokana na power aliyokuwa nayo. Lakini aliyekusudiwa hasa apate mke pale ni G, ni herufi A ndio amekusudiwa. Kadri tunavyosonga mbele na herufi zingine, mtanielewa ninachomaanisha ni nini, kinachoelezeka ni nini. Kwa wewe kama ni mwanaume herufi yako ni A katika masuala ya ndoa, ili usikosee, ili usijutie, mke wako sahihi ni herufi G au herufi S. Tabia za kibinadamu, kuwa mwenye tabia mbovu zozote ambazo labda Hatulii, labda mnagombana, labda mnadharauliana. Hizo ni tabia za kibinadamu ambazo zinapatikanaga kwenye malezi, ndiyo zinakopatikanaga, sizizungumzii hizo, ila wenyewe labda kero utakayoipata herufi G na herufi S ni wanawake wanaependa mapenzi, wanaependa kujiamini kana kwamba mtu aliye naye anampenda. Kama akihisi kwako hakuna upendo ulionyooka, kama akihisi kana kwamba hariziki na akabahatika kumpata mtu aliyempenda, ni mwepesi kuvunja mahusiano, kuvunja ndoa. Hii ndio athara ambayo unaweza ukaipata. Lakini nje ya hilo, masuala ya kiuchumi, hasa mipango ya kiuchumi itakuwa mizuri sana, itakuwa mizuri sana. Afya ya mwili itakuwa nzuri, amani ya moyo itakuwa nzuri, heshima ya masikilizano utayapata kwa uzuri sana, kutokana na sifa ya hii ya nyota. Wewe ni namba 1, yule ni namba 7, wewe ni moto, yule ni upepo, wewe ni nafsi uhai, yule ni furaha, mapenzi, ndoa. Kwa sifa hizi ndizo zinazowaunganisha kuwa wanandoa wazuri, na inabeba pawa nzuri, kwa sababu wale herufi G na S wana uzazi mchache. Kwa wewe herufi A mwanaume una uzazi mwingi, kwa hiyo watoto utasaidia pia yule kupata watoto wengi. Utasaidia furaha nzuri ya mapenzi kumfurahisha nafsi yake, na hakuna madhara, ila kutakuwa na faida nyingi katika kuifurahisha nafsi yake, na hasa kumpunguzia maradhi ya tumbo ambayo yanamwandama sana yule mwanamke herufi G na herufi S. Manake mtu mwenye furaha anakimbiza vigonjwa, mtu ambaye anakosa furaha anakaribisha vigonjwa. Sasa kumbuka, tukifika kwenye G na S utanielewa. Wana herufi G na S wanawake wana changamoto sana ya maradhi ya tumbo na kichwa na miguu. Sasa katika hatua hiyo ndio maana akapewa huyu A ambaye kikawaida mwanaume wa herufi A ni mwanaume anayejali, ni mwanaume mvumilivu, ni mwanaume anayependa ukweli. Kwa hiyo kule kujali ndio msingi mkubwa wa kupewa yule mwanamke herufi G ambaye anataka sana mtu anayemjali kwenye furaha na mapenzi yake. Wenyewe wanawake wa herufi G na herufi S ni wanawake wenye mambo mengi anayotaka kumtendea mume wake. Sasa anaumia kana kwamba akimtendea jambo mwanaume alafu akihisi yule mwanaume wake kama hafla hii, anaumia. Sasa huyu mwanaume wa herufi A ambaye ndio tunakuzungumzia hapa katika ndoa, mwanaume wa herufi A, yule mwanamke vitendo anavyovifanya ndani, huduma anazozitoa ndani, pilika pilika zake zote za kuhakikisha we mwanaume wake unafurahika, unapoonyesha kujali na kufurahia yale anayoyatenda, ukiyajibu katika matendo ya upendo tena na mapenzi, unamjengea amani, amani yake inamjengea furaha na anakukimbiza vigonjwa. Kwa ushirikiano kazuri. Tutazungumza sana hii katika upande wao, ila kwa hapa, kwa sababu ni upande wa mwanaume wa herufi A, pia wewe itakuondolea maradhi, itakupunguzia hofu, itakujengea uchumi mzuri na kukubalika zaidi na watu na kuwa mtu mwenye bahati katika mipango ya aina mbalimbali. Kwa huyu ndio mke wako bora aliyekusudiwa. Sasa ukikosea ukaoa mwanamke mwingine utapitia mazito huenda. Kama umekosea lakini ukampata wa upepo, labda akawa K au W, K zilizokamilika kama Kulsum au W iliyokamilika kama vile Wema, hao Utulivu pia utakuwa mzuri tu na mambo yatakuwa mazuri, japokuwa pawa ya bahati haiwi kubwa sana kama ilivyokuwa kwa G na S, ila ipo na hakuna mabaya. Utulivu, amani itakuwa nzuri zaidi, na inawezekana mkawa na amani kubwa kubwa sana, isipokuwa kuna kabahati kanashuka kwa sababu hakukusudiwa zaidi, manake naye yule wa K na W ana wa kwake aliyokusudiwa. Sasa ukikosea ukachukua wa udongo au ukachukua wa maji, panaweza kuwa na madhara mengi, ndoa, makelele, maugomvi, pilikapilika hizi nyingi, afya, ugonjwa, watoto kuumwa umwa. Lakini kumbe ulikosea huyo mke uliompata, manake sio yule aliyokusudiwa katika nguvu ya nyota. Ukikosea ukampata labda C au O, ni upepo ndio, lakini kunaweza kawa na kelele kelele, ugomvi ugomvi, mambo kuharibika kidogo kidogo na nini, ukabaki unalalamika tatizo ni nini, kumbe umekosea ukumpata mke aliyokusudiwa katika nguvu ya nyota. Ukakosea ukachukua A, M na Y, au ukachukua E na Q, au ukachukua I na U, moto wenzio. A, M na Y mnaweza mkakaa mkasikilizana, lakini mtakuwa mna mabishano mengi sana ndani ya nyumba, na kuna vitu vingi pia mtakuwa mnavifanya haviendi kwa spidi nzuri. Mtaweza kujijengea heshima ya kwamba wote wawili mkawa mna tabia ya kusikilizana, kumaliza ugomvi wenyewe nini, lakini kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinaenda slow slow, haviendi kama mnavyokusudia. Lakini chanzo msikijue ni nini, na mkawa mna mabishana bishani, lakini kumbe mlikosea. Ukikosea kwenye E na Q ni hivyo hivyo, kunaweza kuwa kuna utulivu, kuna masikilizano, kuna maarifa, lakini mkaanza kuwa mna maugomvi ya kubishana kwenye baadhi ya vitu, na huenda hata we mwanaume ukafa ghafla wa herufi A, lakini hujui kumbe ulikosea. Kwa hiyo sihitaji kuongea sana kipengele hiki, ila nahitaji kukueleza tu kwamba mke wako sahihi ni herufi G au herufi S. Huyo ndio mke aliyekusudiwa. Na tukumbushane, tunaposema masuala haya ya ndoa, kuna masuala mnayazungumza ya kidini, ya kiimani, na mkaziita ndoa za kidini, na inawezekana ukampata mke ambaye imani yake na yako hazifanani, lakini mkaingia tena kwenye mizozo ya kifamilia, badilisha wewe imani, badilisha wewe dini, badilisha wewe dini. Lakini mimi nawafundisha kitu kimoja tu, ndoa kama ndoa zinazofungwa hapa Tanzania, mimi naziita sio ndoa za kidini, japokuwa wenyewe mnaziita ndoa za kidini. Mimi nakufundisha hivi kana kwamba ili ukimpata yule aliyokusudiwa G au S, awe katika imani yoyote, angalia faida za kuwa naye, jengeni mipango ya kuwa pamoja, msiingie kwenye vikwazo vya kiimani pasipokuwa na utambuzi mzuri, kana kwamba mnaipa nafasi imani mkabishane, lakini mabishano yenu hayajengi chochote, kwa sababu kumuoa huyo mwanamke, taratibu utakazozifata sio za kiimani. Taratibu utakazozifata ni taratibu za kimila na desturi, kana kwamba kutokana na kabila lake, kutokana na familia yake, taratibu za kwao za kumchumbia binti kwao ndizo unazotakiwa kuzifata mpaka mtakwenda kufunga ndoa katika imani yenu. Nyinyi mlishafunga ndoa, manake ndoa ni kukubaliana, ndoa ni kuoana, ni kama nguo iliyokutosha, manake umeoana nayo. Kwa kuwa wewe na yeye mmeshazungumza, mmeshakubaliana, mmeshaoana, manake mmefiti kitu kilichokuwa kama vile tuchukulie kwamba hiki kifuniko hapa Nawaelekezeni, hii ndiyo ndoa. Kifuniko kisichofunga hapa manake hakijaoana, hakijafiti. Kifuniko kama hiki ambacho kinafunga hapa, kinafiti, maji haya hayamwagiki, manake hii chupa na kifuniko kimeoana. Hii ndiyo neno ndoa, kwamba kimefiti. Sasa makubaliano ya kufiti kuoana mnayafanya nje ya imani. Kwenye imani yenu mnakwenda kutangaza kwa usahihi, mnakwenda kutangaza kwamba leo hii huyu ni wa kwangu. Kwa ushahidi, yule kiongozi wenu wa imani anafanya maombi ya ushahidi hadharani kuthibitisha kana kwamba nyie mmeoana, mlishakubaliana. Sasa kwa nini nimesema kipengele hiki ambacho kilikuwa hakina sababu ya kusema hapa, ila nimekisema kwa sababu wewe kama mwanaume herufi A, nimeshakwambia mkeo ni herufi G au S. Kuna tabia ya watu wananiuliza maswali kwamba sasa nikiwatafuta hao bwana siwapati wa dini yangu, nilimpataga mmoja hataki kubadilisha dini. Lakini ukweli ni kwamba ndoa ni makubaliano, ni kufiti. Ndoa mnaoana katika kipengele ambacho mko huku mkiwa kwa wazazi wenu, kwenye kabila lenu, kwenye ukoo wenu, ambako mnakwenda kufata taratibu za kimila. Wazazi wa binti wanakwambia tuletee shuka au tuletee mbuzi, tuletee ng'ombe au tugee fedha kiasi fulani, au sijui uje kwetu ufanye ulime shamba. Miko yao na utaratibu wao ambao sio wa kiimani ni vikwazo wanavyokuwekea uvitimize ili wakukabidhi binti yao. Baada ya kukamilisha, kesha kubali. Ko hatutarajii kiongozi wa kiimani akiuliza kwamba unampenda fulani atasema simpendi, wakati mlifuata utaratibu huku chini. Hapa tarajio unampenda. Ukiulizwa wewe unampenda fulani, huwezi kusema simpendi. Jibu utasema unampenda, ndio maana ulifuata taratibu na vigezo vyote walivyovihitaji ukavitimiza. Kwa hiyo pale ndiko mlikooana. Kwenye imani mnakwenda kutangaza na kufanya sherehe za kiimani ili kuwatangazia umma kwamba jamani, sisi wenzenu tayari. Kwa hiyo ukimuona huyu ujue ni wa kwangu, ukimfuata umenichokoza. Ndio maana yake. Sasa katika hatua hiyo watu wanashindwa, wale waliooana wanakwenda kubomoa maelewano yao kwa kipengele cha imani ambacho ni kipengele hakipo katika kuoana, hakipo. Ni sawasawa tu kama seme mimi bwana nataka nikuoe, lakini sherehe yetu tukaifanye ukumbi fulani. Ah, mimi sitaki ukumbi huo, mimi nataka ukumbi fulani. Mnabishana, mnashindwa kuoana kwa kugombania jengo, twende kwenye jengo hili au twende kwenye jengo hili. Lakini yale ya msingi yote mmeoana, mmekubaliana, mmeyatimiza, yale ndio ya msingi. Kwa hiyo usimpoteze mtu kwa kutafuta umempata yule aliotakiwa katika usahihi ni G au S, umempata wewe ni herufi A. Taratibu zao umeweza kuzifuata au unaweza kuzifuata. Masikilizano baina yako na yeye yako vizuri. Tendo la kimwili baina yako na wewe mnalifanya mkiwa mnalifurahia, mna misisimko ya kutenda tendo lenu la kimwili kwa furaha.
Tofauti za kiimani zinakwenda kuwabomolea na mkiaminishwa kwamba ni kitu kikubwa na cha maana, lakini kumbe kitu kikubwa na cha maana ni nyota na nyota zinazotakiwa kuungana ili mkawe watu wazuri, ili mkaishi vizuri, ili mkatengeneze uchumi mzuri, ili mkapate baraka iliyokusudiwa kutoka kwa Muumba aliyeumba sisi viumbe kupitia ulimwengu wa nyota. Sasa kule ambako tunaamini na tukiwa tumeshikilia nguvu kubwa, tukayaacha yale ya umuhimu ambayo yote yameshawezekana, huwa tunapoteaga tu pasipo kufahamu. Mimi niwaambie, iwe wewe ni mwanamke au mwanaume, hii ilikuwa haina sababu ya kuisema, ila maanake tunaisemea kwenye herufi A na iwe somo kwenye herufi zingine zote tunapozungumzia sahihi wako wa kuoana naye. Haya maneno ambayo nayatumia hapa sitayarudia kwenye hatua kama hii ya ndoa ya kukwambia mtu wako sahihi wa kuoana naye katika herufi zingine hizi za kiimani imani, uchambuzi huu sitauweka pale. Hapa tu iwe darasa katika herufi A mpaka Z zote, kana kwamba yule ambaye uko naye wa kiimani, yule ambaye mmekubaliana kwa maongezi baina yako na yeye, yule ambaye mmekubaliana katika taratibu za familia yako na familia yake, yule ambaye mnafurahikiana katika mwili wako na mwili wake, vipengele hivi vyote vimetimia, hiyo ni ndoa tayari. Kama hiyo ni ndoa tayari, katika mifumo ya kuishi kwamba muishi katika imani gani, kama unampenda yoyote anaweza kwenda kwa mwenzie tu, si umempenda? Unapompenda mtu, umeoana naye, umekubali chochote chake ni chako. Kwa kama umekubali chochote chake ni chako, chukua maamuzi ili usimpoteze huyo mtu. Unaweza kumfurahisha kwa kuwa hii ni siri yako, na siri yako umeijua wewe, tumekupa wewe siri yako. Huenda huyu mwanamke uliyemfuata herufi G au S hajapata siri yake, wewe ndio umeipata siri yako. Sasa kwa kuwa imani zenu za kuabudu mmetofautiana, na yeye au wazazi wake hawataki abadili imani yake aje kwenye imani yako, wewe ama nenda kwenye imani yake, kwa sababu umeshapata siri za kiulimwengu, umeshapata siri yako ya kujua nini ndoa, ya kujua umuhimu wa kuwa naye na faida zake. Sasa ili kujiondolea usumbufu wa kuendelea kutafuta watu wengine ambao utajipa shida, hiki ni kitu kidogo sana. Kama imani zenu zote ni kumwabudu Mungu, basi Mungu ni mmoja. Kwa imani ya mwenzio anaabudiwa na kwa imani yako anaabudiwa. Kwa hiyo sioni kama kuna shida kwenda kwenye imani ya yule, kwa sababu yule hana siri uliyoipata wewe, ukaendelea kumwabudu, lakini wewe ukawa umetimiza lengo la elimu hii uliyoipata, ili ukawe na mtu sahihi, ili ukatengeneze kile ambacho umejifunza, na ukiwa unajua siri za ndoa tayari kwamba huyu mtu tumeoana, vigezo na masharti nimetimiza, familia yake. Kwa hiyo hiki cha kukwambia uje kwenye imani yetu ni moja ya kigezo walichokiweka kwao, kiweke pia ni mila na desturi. Ni mila na desturi tulojijengea kama hapa Tanzania. Hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu.
Ndani ya Waislamu kuna makundi, ndani ya Ukristo kuna makundi, wao kwa wao, yaani imani ilivyokuwa ngumu. Hawa ni Waislamu lakini wana madhehebu ndani yake, hawa ni Wakristo lakini wana madhehebu ndani yake. Sasa wewe umepata siri za kiulimwengu katika siri yako, hili lisikusumbue kichwa, kwa kuwa umeshampata katika vigezo vyote, unamuona na kufaa, basi hiki cha kuabudu kisiwe kikwazo cha kumkosa mtu unayemhitaji. Kakubali kaja kwako, kakataa nenda wewe, ili usipoteze, kuliko kusubiri na kutafuta ukaja kupotea, ukampata mtu ambaye utakwenda kupata mateso makubwa, eti kisa ulipambana na imani umpate mlio katika imani moja, halafu unateseka. Mungu hana imani iliyo yake. Mungu ana kila kitu cha dunia ni chake, kwamba sisi sote viumbe wote wa dunia ni kote na vyote tunavyoishi navyo vipo kwa uwezo wake, hana kibaya wala kizuri, vyote ni vyake. Kama vyote ni vya kwake, wewe unaposema unaacha mtu uliokutana naye kwa usahihi na unataka awe katika imani yako, kana kwamba kama vile unaona kuna Mungu wawili, akili yako inakwambia hivyo. Hapana, Mungu ni mmoja. Kwa kama Mungu ni mmoja, elewa tu kwamba tumia siri yako wewe ambaye umeshapata siri. Baada ya kumpata mwenzio na unaona mwenzio hana siri uliokuwa na wewe, wewe changamka tu, nenda kamwabudu kwenye imani yake ili umpate yule mtu, utimize vigezo. Hili kama nilivyosema kwenye herufi zingine tutaendelea kukwambia tu sifa za wewe na yule mtu wako sahihi. Hii ya kiimani hatutairudia, ili herufi yoyote A kwa kuwa ni ya kwanza ndio tumesema haya mengi hapa, lakini zingine mtachukua hapa, herufi zingine wote mchukue hapa, ili tu kwamba unapompata wa imani yako, kumbuka taratibu za kindoa haziko kwenye imani. Imani inakwenda kutangaza na kuidhinisha hadharani, kuwatangazia umma, jamani, huyu ni wa huyu. Hiyo ndo kazi yake kubwa. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, babu wa mila na desturi, inayepatikana hapa katika mizimu hii ya hapa King'wasa, Mikese, Morogoro, Tanzania. Namba zetu za simu ni 0765559042 na 0673559042. Usubscribe katika Siri Yako TV ili uendelee kupata siri nyingi za kiulimwengu. Tuna mengi tunayafundisha hapa. Unifollow Instagram kama Siri Yako TV, unifollow Facebook Siri Yako TV, unifollow TikTok Siri Yako TV, ili uendelee kupata madarasa makubwa na yenye maana, siri za kiulimwengu. Siri Yako TV, karibu.